Ya sasa kuna zidi kupendeza hapa ni kujibu na kujibishana. Yeah. Mbabe wao kwa hali ya utulivu ameongelea kitu tena, mi nimesikia ilikuwa ni Jumapili tarehe 31. So tumsikilize Mheshimiwa Polepole anaka kitu kidogo ka kutueleza. Yeah, nitawapa tu pale ambako ni interesting. Sikiliza.
Jamani, habari zenu. Mimi ndugu yenu Humphrey Polepole. Leo sitaongea mambo magumu, niliona nitumie nafasi hii kufafanua jambo moja ambalo limejitokeza hivi karibuni. Niliwaeleza habari ya mtungi wa gesi, si ndio? Kule Cuba unauzwa shilingi 2,000 ya Tanzania. Hii mitungi ya gesi imeizoea 2,000 ya Tanzania kabisa, ni buku moja buku mbili, unakamata mtungi wa gesi unapikia nyumbani kwako mwezi mzima. Na hoja yangu mimi ilikuwa ya kwamba haiwezekani katika nchi yetu gesi tunayo, halafu inauzwa 56,000 mpaka 60,000. Umenielewa? Hiyo ni mara 30 zaidi. Hilo mi kwangu mimi halikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu nimekwenda kwa kodi zenu, kwa kutumwa na wakuu wetu kwenye nchi nyingine kama mtu mtafuta taarifa, kwa sababu ndo kazi kuu ya balozi. Nimetafuta taarifa, nimegundua ukweli huo kwamba hapa nyumbani hatuwatendei haki wananchi. Sasa nimekuja kupateni ushahidi. Sasa ushahidi unaweza usiukubali usipojua ni kwa kiasi gani mimi ndugu yenu ninapopelekwa kwenye kazi huwa naifanyia kazi kweli kweli. Kwa Cuba au kama tunavyoitamka sisi tuliokaa Cuba tunasema Cuba, Cuba ninaijua hapa, unaelewa? Ndivyo ninavyoifahamu Cuba. Yaani nimekwenda kila eneo katika nchi ya Cuba. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema hivi kumsaidia Bwana Ezekieli kufahamu ya kwamba mimi Cuba sikwenda kubahatisha, nilikwenda kuichapa kazi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wivu mkubwa. Ndio maana nimeambia kuna siri siwezi kuzisema kwa sababu hata mabalozi waliokuwepo pale wa Afrika hawajui uzembe huko hapa Tanzania. Kuna siri nzito ambazo zinaweza kunufaisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika nzima. Shida hapa viongozi, shida mtihani, hawalindi maslahi ya nchi, hawatambui. Ehe, yani wapo kama hawapo, ushafahamu. Sasa hiyo siwezi kuyasema kwa sababu nikiyasema nchi nyingine zitakimbia kwenda kuchukua hiyo fursa, na mimi nasema sitasema mpaka tukapata uongozi ambao unaweza kwenda kulinda maslahi ya Tanzania na kuzichukua fursa hizo. Sio kama unaelewa vizuri. Sasa basi, mitungi ya gesi Cuba. Kumbuka Cuba is a socialist economy, umenielewa? Is a socialist economy, ni uchumi wa kijamaa, na katika mifano bora ulimwenguni ya chumi zilizofanikiwa za kijamaa ni Cuba, ni China, ni Vietnam, ni Korea Kaskazini na wengine nitawafafanulia siku nyingine. Lakini Cuba pamoja na changamoto walizokuwa nazo bado wana vikwazo visivyo haki vya kiuonevu walivyowekewa na serikali ya Marekani. Unapozungumza Cuba naizungumza with a heavy heart. Naizungumza Cuba nikiwa na moyo mzito, kwa sababu najua wanaonewa, lakini wamepambana kutetea na kuulinda uhuru wao kama taifa na kulinda maslahi yao, na wameendelea kuwa ndo rafiki mkubwa wa Afrika kutoka katika ukanda ule wanaita Western Hemisphere, ukanda ule wa Marekani, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini. Cuba ndo ana ties kubwa zaidi na Afrika. Sasa turudi katika uchumi wa kijamaa, serikali inawapa kila kitu watu wake katika namna ya ajabu sana, ambayo ukiwa balozi wa kidesturi hutajua, ukiwa mtalii umeenda hapo umesave hela uende ukatalii pale hutajua, umenielewa? Ama ukiwa mfanyabiashara umeenda pale kutafuta biashara hutajua. Inamtaka mtu ambaye yuko pale kwenye, umeelewa, misheni maalum ndo anaweza kujua vitu hivi. Mtungi wa gesi Cuba, mtungi wa gesi wa kilo 10 Cuba katika kiwango cha kubadilisha hela cha umma na mashirika ya umma ni shilingi za Kitanzania 3975. Twende kiwango cha tatu ambacho ni cha kwenye soko lisilo rasmi, lakini kina reflect maisha yanavyokwenda kule Cuba. 1192 na nusu. Huo ni mtungi wa kilo 10. Haya, mara mbili, 1192 mara mbili, si ndio buku mbili hiyo?
Nipelekeni ujumbe kwa Ezekiel Kamwaga. Mimi nikipewaga kazi huwa sibahatishi, umeelewa? Na nikikupa taarifa ni fact. Yes, kule amekaa na watu pale, maskini sijui nani alikuwa na mkutano wake akamwalika, anawaambia uongo. Mwandishi mwandamizi wa habari hatakiwi kupata taarifa yake Google, tena anatumia akili unde ya Google ambayo bado ipo katika awamu ya kujifunza kuhusu maeneo, kuhusu muktadha. Kwa hiyo inaweza ikakudanganya, si kwa makusudi, kwa sababu taarifa hiyo haina. Na Cuba huwezi kupata hizi taarifa unless unapata mpiganaji anayeshuka chini baada ya kuwa amepokelewa na kukubaliwa na wenyeji katika mbinu ambazo siwezi kuzidisclose hapa. Kwa maana hiyo tuzibaki hizi ni mbinu zetu huwa tunatumwa na kupata taarifa. Sio kama umeelewa vizuri. Sasa kwa buku mbili mtungi wa kilo 20 nimekuonyesha hapo bei. Na kule wana kitabu fulani hivi, umeelewa, kadogo hivi. Kiingereza utakaita Russian book, unajua? Haka ndio ambako kanaeleza mtu shilingi ngapi anatumia. Sijui kama umeelewa vizuri. Haya, kila mwezi wanapewa, au kila baada ya miezi mitatu wanapewa, au kila baada ya miezi miwili wanapewa hivyo. Sasa msingi wa hoja hii ilikuwa ni nini? Msingi wa hoja hii ilikuwa ni kwamba ni hapa Tanzania mnapigwa. Haiwezekani Cuba hawana gesi, mitungi wanatoa nje. Nyinyi mna gesi, alafu mtungi wa kilo 15 60,000. Sasa mimi nimepelekwa nje, nakula kodi yenu, napewa posho, napewa mshahara, napewa nyumba, napewa gari. Inaniuma sana ninapoenda kuona kwenye nchi niliyokwenda mwenyeji kwa utaratibu ule ule wao bei ya gesi ni chini mara 30 na sisi bei ya gesi ni juu mara 30. Mimi ni mtu na hofu ya Mungu, hili linaniuma. Kwa tunawashauri nyumbani. Sasa hapa mnapigwa, gesi tunayo hapa Tanzania, lakini mtungi 60,000. Sio kama umeelewa vizuri. Alafu anakuja mtu kama rafiki yangu wa namna Bwana Ezekieli anasema hizi ni siasa. Hapa mimi naongea siasa hapa? Mimi nazungumza fact. Mimi sio mwanasiasa. Mwanasiasa ninagombea kwenye uchaguzi. Kwanza nasema hapa hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi, ni kutindinganya mambo, ni kwenye CCM wanalazimisha, Mama Samia analazimisha kugombea, lakini hatakiwi kugombea this time around. Angalia hata kwenye kampeni kule ni kama anazungumza peke yake tu. Hata anapokuwa anajenga hoja, nimemsikia leo na jana, unagundua anawasema Chadema. Mama, Chadema hawapo kwenye uchaguzi, umewapiga pini. Ehe, na wala CCM hawajamtuma Mama Samia kuwapiga pini Chadema kabisa, nawaambieni kweli wa roho. Sasa nirudi kwenye hoja, nyinyi mnapigwa kwenye gesi, ndio anakuja jamaa yetu ambaye kakaa sana kwenye CCM mpaka alipoondolewa kwa nguvu, Rostam Aziz na kampuni yake ya Taifa Gas imeshasambaza zaidi ya mitungi 20,000 kote nchini Tanzania. Kasambazia wabunge, kajiunganisha serikalini, kajiunganisha na mabenki, anawauzia mitungi. Akikuuzia mtungi, maana yake yeye ndo anakuwa supplier wako wa gesi. Ile gesi anatengeneza Tanzania? Nope, inatoka nje. Kwa saa hizi tunalazimishwa kufungamanishwa tuwe wateja wa Rostam. Mimi sikubali, mimi sikubali. Nimejifunza afu nikubaliana ujinga wa namna hii. Huu ni upumbavu. Bora angetengeneza hiyo gesi hapa, lakini hawezi kufanya hivyo kwa sababu ni rahisi yeye. Unajua yeye ni comprador bourgeoisie, yani ni mfanyabiashara wa dilidili. Unajua ana udalali fulani, unajua anachukua nje anakuja kutupiga huku, anachukua nje anakuja kutupiga huku. Na mimi nasema kama mnabisha, twendeni Punta Brava nikawaonyesheni mtungi wa kilo 20 kwa shilingi 2,000 au mitungi miwili ya kilo 10 shilingi 2,000 ya Tanzania. Hapa pia Tanzania inawezekana. Tuna viongozi wabaya, hawaelewi maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania, haikubaliki. Sasa Rostam ametusambazia mitungi. Mimi nyumbani kwangu mtungi wa Taifa Gas ni marufuku nyumbani kwangu.
Marufuku. Mtungi wa mwanamtandao ni mnufaishi tena mwanamtandao, atubagaze kwenye madini, atubagaze everywhere. No, nitanunua mtungi mwingine, lakini sio wa Taifa Gesi. Hakuna namna, lazima maisha yaende kwa mtindo huo. Yes. Sasa wametokea watu sasa hivi wamekuwa ni kama wanataka kunitoa kwenye reli kimkakati. Mimi kwenye reli sitoki. CCM mtandao ni lazima ibomolewe, ivunjwe na tupate viongozi wapya wa CCM, wagombea wapya wa CCM na viongozi watakaotuongoza wapya kutoka 2025 mpaka 2030. Mama Samia amelazimisha, ndio naona anaenda mwenyewe kule. Sasa kila akipiga kampeni, badala awe anasema hoja zake labda na za kumsema Chauma Salum Mwalimu ambaye ndio kimsingi anagombea naye. Sasa unagundua sasa, oh, tone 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 tone, mama ni Chadema, Chadema hawapo kwenye uchaguzi. Oh, watu wameingia wametia mpira kwa pani. Mama hawajatia mpira kwa pani, ni wewe umepiga pini. Kikwete juzi ile kodi aliitoa pale, ile kodi kaitoa pale bahati mbaya. Alafu baadaye ya kutambua kwamba pale yuko mwenyekiti wa chama anamrejea Emmanuel Nchimbi. Sasa nitakwambieni kwenye CCM watu waliokuja kuvuruga utaratibu wa kulea, kukuza na kuwapatia dhamana za uongozi makada ni kina Kikwete na kundi lake la mtandao. Kwenye CCM uongozi mtu hupewa, uongozi hautafutwi mlango wazi. Kina Kikwete ndo ameleta hii dhana ya kutafuta uongozi kwa nguvu zako, kama ambavyo anautafuta uongozi kwa nguvu Mama Samia. Akipata urais Mama Samia hata waheshimu, hata wasikiliza, na ndio maana ahadi zingine anazitoa kwenye kampeni sio za kweli. Hayo mambo si tulishakubaliana 2020, 2025, hakuyafanya na amekaa hapa kwa miaka 5. Anawazengazenga hivi, anawazengazenga, mseme mchague. Mimi sitapiga kura, lakini nitaendelea kupaza sauti na nitamwomba Mungu wa mbinguni kwamba Tanzania ipate viongozi inaowastahili 2025 mpaka 2030. Nothing more, nothing less. And I mean what I say. Hii mambo tunaruhusu kikundi cha watu CCM mtandao wabagaze CCM, wapange viongozi bungeni, wapange viongozi serikalini, wabagaze mahakama, wabagaze madini yetu. Nimewaambieni pale Mwadui Williamson Diamond pale kifurushi bilioni 66. Unajua bilioni 66 ni barabara ya kiwango kikali hiyo. Kwa ule utaratibu tulikuwa tumeutengeneza kati ya mwaka 2015 mpaka 2020, maana maeneo mengine nilikuwa mkuu wa wilaya. Kiwango cha kutengeneza barabara tulikuwa tumekishusha kutoka kilomita 1 bilioni 1 mpaka kilomita 1 milioni 800. Kwa hiyo nikichukua bilioni 66, sikiliza, bilioni 66, nipatie scientific, bilioni 66, 1 2 3, 1 2 3, hizo ni milioni 66, 1 2 3, umenielewa? Gawanya kwa milioni 800, pap pap, 1 2 3, 1 2 3, utapata kilomita 82 kali. Kifuko hiki cha almasi ya Mwadui. Lakini kwa sababu serikali imelala, viongozi wamelala, hizi pesa zinakwenda kwa mtu, halafu tunakopa tena kwa mitindo ya hovyo kabisa. Kwa mfano juzi juzi hapa juzi juzi hapa kipindi kile waziri wa ujenzi Makame Mbarawa kabisa kwenye mtindo wa ujenzi nchini, mimi nikawacheki jamaa hawa. Kama nilisikia mtandaoni kuna kitu kinaitwa EPC plus F, ndio mtindo mpya wa ujenzi wa barabara nchini. Kwenye EPC plus F maana yake hivi, nisema utaratibu wa kawaida wa ujenzi wa barabara hapa TANROADS, si ndio? TANROADS wao ndio wanajua bwana, barabara yetu itapita hapa, na wao ndio wenye fedha, si ndio? Wao wataenda kutafuta mshauri mwelekezi, atasanifu. Mshauri mwelekezi akisanifu, kazi ni ya TANROADS. Kisha TANROADS watatangaza tenda.
Tenda zikitoka watapewa kampuni. Kampuni ataambiwa barabara yetu itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, kiwango chetu ni hiki, kwa sababu TANROADS anaelewa vizuri kabisa kuhusu hata kiwango cha changarawe kitawekwa pale. Ndio mtu anakwenda kufanya nini? Anajenga, ana produce certificate, analipwa. Anajenga, ana produce certificate, analipwa, na tunawasimamia. EPC plus F. Inafaa niwaambie mambo ya ujenzi kwa sababu ya bilioni 66. Muelewe tungekuwa wapi, ule mgodi ungekuwa tunamiliki sisi, tunamiliki sisi wenyewe. EPC plus F maana yake E maana yake engineering, ile kazi ya usanifu, mpango ya awali na nini, engineering. P maana yake procurement, kumprocure, kufanya manunuzi ya wakandarasi watakaojenga. C maana yake construction, ujenzi wenyewe. Jumlisha F, F maana yake financing, fedha. Kwa hii modeli ina vitu vyote, umeelewa? Kwa serikali inatangazia wajenzi, jamani, yeye anataka kuja kujenga, na ndio wanataka wajenge hii barabara, sio wanaita expressway ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Nauliza, ujinga gani huu? Hivi wamewahi kujiuliza kwa nini kuna foleni kutoka Dar mpaka Morogoro? Kuna foleni kwa sababu ya malori. Kwa hata hii habari ya Kwala tushachelewa. Kwala was supposed to be 5 years ago. Leo Kwala haipasi kuwa Kwala. Kwala sasa hivi tunataka tuiache kwenye ngazi ya nini, ukarabati wa magari moshi ya treni ya mwendo kasi, ndio tutafanyia Kwala. Ndio design mimi nayokumbuka nilipokuwepo. Lakini bandari kavu inatakiwa iwe either Dodoma au Morogoro kwa gari zinazokwenda Zambia. Kwa tukiweka bandari kavu ya kwanza kwa ruti ya Zambia, Malawi, Zimbabwe, umenielewa, inakuwa Morogoro. Uchumi wa Morogoro utakuwa vibaya mno. Alafu inakuja bandari kavu nyingine Dodoma, kwa sababu tayari tumeshawafikisha reli ya mwendokasi Dodoma. Ikiwekwa pale, maana yake kuna makontena hayataguswa bandari ya Dar es Salaam, yatachukuliwa straight na train mpaka wapi? Mpaka Dodoma. Dodoma gari za Rwanda, Congo, Uganda, Burundi zitaishia Dodoma. Uchumi wa Dodoma tena utafanya nini? Utakuwa zaidi. Hizo ndio fikra. Wanatuletea EC plus F ambayo yani mtu anakuja na hela zake, anakuja na usanifu mwenyewe, anakuja na ujenzi mwenyewe. Alafu bei ilikuwa kilomita moja bilioni 3 karibia bilioni 4, wakati sisi tulishashusha kutoka bilioni 1 mpaka bilioni 800, na barabara za halmashauri, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, tuliziteremsha mpaka milioni 360 zile barabara za halmashauri zile. Fikiria tungejenga miundombinu mingi kiasi gani. Tunapigwa ndugu zangu. Hasa nijibu mtu nitakuja na fact hizo. We bwana we, acha. Basi nitaka nifafanue hili. Hili kwa kweli kwa hoja kwa ajili ya yule mwandishi wa habari ambaye ameweka watu pale wana akili zao, anawadanganya. Mwandishi wa habari mwandamizi ana Google bila utaratibu. Unajua ukiwa mwandishi, mimi ni mwandishi wa habari kwa mafunzo, sio kwa weledi, yani profession. Sina degree wala diploma ya uandishi wa habari, lakini na cheti. Tumefundishwa mimi na wenzangu wengi walikuwepo, wengi na wako hata hapa mjini. Waandishi nguli tulikuwa nao na tukaunda chama chetu kinaitwa Tanzania Health Writers Network. Mimi ni mjumbe na mwanzilishi wa kile chama. Unapokuwa mwandishi wa habari, unapofanya rejea, unakuwa huna tofauti unapokuwa mtaaluma. Huwezi kurejea holela, unatakiwa urejee katika namna ambayo ni official reference, yani rejea rasmi. Na chuo kikuu tunafundishwa rejea rasmi ni ipi. Sio kama umeelewa vizuri, sio Google. Kwa hiyo elimu ingekuwa ya ovyo sana. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niona leo nikupatieni kidogo mnapokuwa mnapumzika na nini. Halafu Jumatano saa 3 usiku, Jumatano saa 3 usiku mjulishe mwenzako. Jumatano saa 3 usiku mjulishe mwenzako. Tutashuka hapa katika namna ambavyo watu hawajawahi kufikiria. Asanteni. Kabla sijamaliza niseme nimeizungumzia Cuba kwanza. Mimi ni mtu ambaye ninaunga mkono Cuba, ninapinga vikwazo ambavyo Cuba wamewekewa na Marekani, havina haki, havina sheria yoyote duniani, ni haramu, si ndio? Ndio, na nawaunga mkono na wamenifunza mengi.
Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Haya basi, ndo hayo. Kazi kwako kucheua. Mimi kazi yangu ni kuletea tu, wewe ucheue, uangalie naye anasema ukweli, naye anaongea uongo, lakini mwisho wa siku wewe ndio unayekuwa mwamuzi wa mwisho. Asanteni kwa kutusikiliza HERIE16M mpaka wakati ujao, Jumatano tukutane tena.